Uwezo ndio sina.
Wazee wale wasiojiweza na nini, wakitaka msaada walikuwa wanakwenda kwa Raza ambaye alikuwa anawasaidia.
Kuishi.
Jina la Mzee Raza Abdul Fazal si jina geni miongoni mwa wakazi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, umaarufu wake ukianikizwa na familia yake kuingia katika historia ya harakati za kudai uhuru katika miaka ya 1950 hadi kuisaidia jamii katika huduma mbalimbali kama vile afya na elimu, lakini pia katika shughuli za uzalishaji wa mali. Miaka mingi imepita toka baba yake Abu Fazal alipofariki dunia na kumwachia mali kadhaa zikiwemo nyumba sita za ghorofa, tatu katika manispaa ya Bukoba, mbili jijini Mwanza na moja ikiwa jijini Dar es Salaam. Pia Mzee Raza aliweza kumiliki vituo vitatu vya mafuta na maduka kadhaa. Mzee Raza Fazal ni mlemavu wa mgongo na miguu na hakubahatika kuwa na mtoto katika maisha yake. Hata mtoto pekee aliyemwasili ambaye alikuwa akisimamia mali zake alipoteza maisha, na hivyo basi kutokana na umri wake kuendelea kuwa mkubwa, Mzee Raza kwa sasa ameshindwa hata kumudu baadhi ya mahitaji yake mbalimbali ikiwemo kulipia kodi ya pango. Nyumba anayoishi ni kati ya zilizokuwa nyumba zake tatu zilizopo katikati ya mji wa Bukoba ambazo zilitaifishwa na serikali baada ya kupitishwa kwa sheria ya utaifishaji ya mwaka 1971 na sasa kumilikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa, ukiachilia mbali nyumba 20 ambazo mzee wake Abu Fazal alizitoa kwa chama cha siasa cha TANU wakati huo.
1962 Saile Mwalimu Nyerere kaaja Bukoba, hiyo nyumba ndio mzee katoa kwake zawadi, nyumba 20, na katoa kwa TANU, na watu wa TANU ndio walihamia kuishi pale. Kwa sasa hivi zinajulikana kama CCM quarters.
Mzee Raza Fazal anasimulia kisa cha kusisimua siku alipokutana ana kwa ana na Mwalimu Nyerere alipotembelea mji wa Bukoba mwaka 1958, wakati huo ukijulikana kama mkoa wa Ziwa Magharibi.
Mimi nilikuwa bado nasoma, nilikuwa kwenye form 3 shuleni. Mwalimu alikuwa mzungu, na kwenye darasa la civics kaleta picha ya Nyerere, kasema huyu Mwalimu Nyerere ndio anataka apiganie uhuru. Tayari kama amepata uhuru, sisi wazungu Wahindi wote ataifukuza nchini, tutakuwa kwenye matatizo. Sasa nimesoma hii kwenye shule, nimefika nyumbani nakuta Nyerere, nimeshtuka kabisa.
Amekaa, alikuwa amekaa anaongea na mzee au?
Alikuwa anakaa na mzee wanazungumza. Sasa ndio nimeenda nimeeleza kwa mzee kama mzee, huyu ni mtu mbaya.
Ulimuita pembeni?
Ndio. Na ndio nimefundishwa shuleni hivyo. Mzee kaanza kucheka. Sasa hapo Mwalimu Nyerere anauliza, mzee unacheka nini? Ndio mzee kamweleza Mwalimu Nyerere, kijana anasema wewe ni mtu mbaya, utafukuza sisi nini nini nini. Sasa Mwalimu Nyerere kasikia, kaita kwangu, kakalisha jirani yake.
Ukakaa, yani ukakaa karibu yake hapo.
For 1 hour.
Akakwambiaje?
Yeye kaanza kueleza kwangu anataka nini, nia yake nini. Na Mwalimu Nyerere was a brilliant person. Ile saa moja maneno katoa kwangu mpaka leo mimi ni Nyerere man. Sasa hapo ndio mzee alikaribishwa wageni hapo nyumbani.
Hapa tulipokaa.
Hapo tumekaa hapo. Huyu ndio anakuwa Bwana Salum Juma. Yeye alikuwa meya wa kwanza wa Bukoba. Huyu ndio ni Juma Kagasheki. Huyu ndio alikuwa district commissioner. Hapo ni Mwalimu Nyerere na hapo ndio ni mimi.
Odi. Nikafunga safari hadi katika eneo la Kashabo, kata ya Hamugembe, manispaa ya Bukoba, kwa mzee Ramadhani King ambaye aliandaa kitabu juu ya wazee mashuhuri waliosukuma harakati za kupigania uhuru kutoka katika mkoa wa Kagera.
Abu Fazal alikuwa ni Muhindi na ndiye Muhindi pekee aliyeweza kutoa kwanza zile nyumba 21, pili aliyeweza kuchangia fedha hii 5,000 kwa ajili ya matumizi ya Mwalimu wakati akirudi Dar es Salaam. Na si hayo tu, hata kwenye michango ya mwaka 58 kule Tabora, wakati wa kura tatu, walikwenda kwa mkutano wa kura tatu ambao aliulizwa na Zuberi Mtemvu pia. Alihusika sana katika kutoa mchango kwa ujumla katika mkoa huu wa Ziwa Magharibi wakati huo ambao ni Kagera kwa sasa. Kwa hiyo yule mzee alikuwa na mapenzi makubwa sana na TANU. Sasa wakati wa Azimio la Arusha mwaka 67, nyumba za yule mzee Abu Fazal ambazo zipo hapo Jamhuri Road, ghorofa ziko tatu. Ile ya mbele ya BGT ambayo iko barabara ya Jamhuri, na nyuma yake kuna ghorofa nyingine, zilikuwa ni mali ya mzee Abu Fazal. Hizo nyumba nazo zikataifishwa. Nyumba zile alizozitoa kwa TANU zilibaki tano. Hizi nyumba tatu inasemekana, kwa sababu siwezi kuonyesha ushahidi wowote kuthibitisha kwamba ninayosema ni ya kweli, lakini inasemekana kwamba Mwalimu katika ile nationalization alizitoa hizo na kuzirudisha katika umiliki wa mzee Abu Fazal. Na wakati wote huu hizo nyumba hata ukienda ukaziangalia hazina alama ile ya msajili wa majumba.
Uongozi wa Shirika la nyumba la Taifa NHC tayari limemwandikia notice Mzee Raza Fazal likimtaka kuondoka katika nyumba anayoishi baada ya kushindwa kulipa kodi ya pango kwa miezi 4 sasa, ambayo ni zaidi ya shilingi 1,300,000 baada ya hali yake ya kifedha kuendelea kuwa mbaya.
Hata luku sina, chakula pia ni shida. Kwa sasa hivi ninauma, ninashindwa kupumua, lazima niende kwenye matibabu. Biashara ile kituo wamenyang'anya. Kwa sasa hivi sina biashara yoyote.
Na hapa Bukoba kilikuwepo kituo kingine cha mafuta.
Ndio ile pia wameiba.
Baadhi ya majirani wanasema
Jengo hili, majengo mengine Mzee Raza anasema kwamba yaendelee kumilikiwa na serikali, ikiwemo jengo ambalo ni ofisi kuu ya National Housing Mkoa wa Kagera. Haya majengo mawili, hili analoishi pamoja na yaliyo nyumba mbili Anaomba serikali chini ya serikali ya awamu ya 5 ziweze kurejeshwa kwake ili ziweze kusaidia kukidhi haja mahitaji ya kawaida, mahitaji ya chakula.
Nyumba anayoishi Mzee Raza Fazal na ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa NHC zinatenganishwa na barabara ya Jamhuri. Nikapiga hodi katika ofisi hizo, lakini maafisa wa shirika hilo la nyumba hawakuweza kuwa tayari kuzungumzia lolote kuhusiana na suala hilo wala kuruhusu upigaji wa picha. TBC itaendelea kufuatilia ombi la Mzee Raza Fazal la angalau kurejeshewa nyumba zake mbili kati ya tatu ambazo zilichukuliwa na Shirika la Nyumba la Taifa kufuatia sera ya utaifishaji mnamo mwaka 1971, lengo likiwa ni kumwezesha ajipatie kipato kupitia nyumba hizo kutokana na kutokuwa na uwezo wa kumudu mahitaji yake.